Shalom, shalom. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wakati huu bado nataka nifundishe watu mambo yanayoendelea katika dunia na uovu wake na upotofu wake, na kwamba haipaswi kabisa dunia kuamini uongo unaokuwa wazi kabisa badala ya kuamini ukweli. Shalom, shalom. Na ninakuletea kipengele muhimu sana siku ya leo ambacho kitakujenga na kitakubadilisha kwa sababu ya yale ambayo utakwenda kuyasikia. Nadhani baada ya tukio la mtumishi wa Mungu Jodevi ambalo lina pande mbili. Kuna pande ya mwanamke ambaye alikwenda live akaongea mbele ya hadhara, kitu ambacho sisi wengine ambao tunamjua Mungu tumeona ni upotofu ulio wazi. Yaani hakuna haja ya kusema kwamba kuna mahakama, hata kama mahakama haijaona kosa lolote, kile kilichofanyika pale ni upotovu ulio wazi. Sasa ninawaletea maandiko ya kutosha, alafu tuchukue maneno yale, ukiacha ile ya kwanza ya kufurahia wanandoa wawili wakiwa wamegombana, mtumishi akawa anafurahia vitu ambavyo ni upotovu wa hali ya juu. Lakini sio tu hivyo. Sasa tunaona, mimi siku zote unasema hivi, hakuna kitu kibaya kama njaa, njaa ya pesa, njaa ya mali. Maandiko yanasema kama kuna kitu kitawapeleka jehanamu watu kama hawa ni roho ya kupenda pesa. Roho ya kupenda pesa. Sasa leo nataka mumuone mtumishi mwingine jinsi dhambi ikimvaa mtumishi mmoja afu akiwa na hela, alafu akazigawa zile hela, jinsi anavyoweza kuangamiza kundi la watu kwenda jehanamu. Yesu alisema hivi, kipofu akimwongoza kipofu mwenzie, wote wawili wanakwenda jehanamu. Leo nataka niwaletee kwa utulivu muone upotovu ulioko sasa kwa huyu mtumishi. Mimi huyu mwanamke nataka leo ni mhubiri aokoke huyu. Huyu mwanamke leo nakuja ili ni mhubiri aokoke. Huyu mwanamke nimegundua hajaokoka na amekumbana na wapotovu. Narudia tena, amekumbana na wapotovu wa Injili. Amekumbana na wapotovu wa Injili huyu mwanamke. Leo nataka nimhubiri mwanamke, hana kosa lolote mwanamke. Mwanamke imethibitika kwamba ni mchanga kiroho, hajui kitu. Alipaswa kumbane na watumishi wa kweli wamhubirie wokovu wa Yesu, sio wokovu wa mtu. Sijui mnanielewa? Ni nabii wa ishara Tanzania, nisiyemwogopa mtu yoyote yule anapokwenda kinyume na neno. Labda tu niseme kuna huyu mtu anajiita Mashimo. Nafikiri wengi mnamfahamu, wengi mlio wa rohoni mnamfahamu ni mtu wa namna gani. Mi sisemi sana, ila nataka nimwambie tu Mashimo kwamba asifikiri na yeye kwamba anaogopewa na mtu yeyote. Maana alikuwa anamshambulia mtumishi mmoja hapa kwamba huyo mtumishi ndio ametengeneza skendo. Labda niseme tu kwako Mashimo waziwazi ya kwamba, na nakwenda kukuweka wazi kwamba wewe ni mpotofu hapa. Wewe ulikuwa unatoa, wewe Mashimo umetoa habari za mtumishi mmoja hapa Dar es Salaam, mimi simjui, amemtaja kwenye hii video hapa kwamba huyo ndio aliyetengeneza skendo za uongo kuhusu kesi sijui nini. Sawa, kama ni skendo za uongo, lakini mbona kuna mambo yako wazi tunayapata hapa kwenye video yenu? Sasa nitakwenda kuiwasha hii video, msikilize kinywa cha mwenyewe huyu mtumishi huyu hapa, huyu, alafu msikilize na huyu, alafu nitawatoleni maandiko tuone hawa watu wanaishi ndani ya neno la Mungu ama wanatumia ni kama wapagani fulani ambao mimi siogopagi ninapohubiri ukweli. Labda wakane kwamba wao sio Wakristo. Nataka mimi waje wakatae kwamba sio Wakristo kabisa. Wakristo wote wamefundishwa kumfuata Kristo Yesu, kumtii yeye, na kila kitu ambacho kinafanyika huwa kina ushahidi ndani ya maandiko. Nataka leo mumsikie hapa anavyosema, alafu tukimaliza niwatolee maandiko, alafu tuone huyu mwanamke yuko salama katika hilo na huyu mtumishi yuko salama huyu hapo. Ninakuja hivi kwa lengo la kufundisha wengine wasizidi kupotoka, kwa sababu hii staili inayoendelea ni upotofu jazz band uliozidi kiasi.
Na mimi sitakubali upotofu huu. Sasa naomba msikilize, hebu msikilize huyu anayejiita Mashimo kwamba ni mtumishi, na kama ana kundi la watu, na waoneni huruma nyie ambao mnamwamini huyu mtu. Angalieni kwa maneno yake, sikilizeni.
Ana picha nabii mkuu amechora, wakasema ndio huyu.
Hapo anamshambulia mtumishi mmoja hivi kwamba yeye ndio ambaye amezusha uongo, lakini msikilizeni mwenyewe anavyosema.
Huyu anaitwa Pamela, hana kesi. Mimi
Anasema huyo mama anaitwa Pamela. Hatuna tatizo na jina kwanza, hatuna tatizo na ile, hata kama si uzinzi wa kweli, lakini hicho anachokisema hapa, jamani, ngoja tukipime na maandiko hapa, mtasikia, hamtaamini.
najua Yesu wala mheshimiwa hakimu, niko hapa. Mtumishi yeyote kusimama na kumchafua mtumishi mwingine, na unapochafua mtumishi mwingine, mimi nitakupokea tu,
Anasema mtu akimchafua mtumishi mwingine atamtokea, lakini hapo hapo na yeye kaenda kamtoa mtumishi mmoja hapo.
Nina mambo yenu mengi sana, nina sado ya lita 10 ya vielelezo ya baadhi ya mitume na manabii wa Tanzania na maaskofu pia nayo
Ehe. Ehe. Ehe, na maaskofu.
walipaswa wamshukuru Nabii Mkuu John Ebi kwa tamko lake, mimi nimebadilika, nimewacha madhambi yao, mauchafu yao,
Ehe. Unasikia anasema madhambi yao na machafu yao hao watumishi, mitume na manabii.
kwamba amelifanya
Lakini kumbuka yeye anamuonya mtu hapo, eti anasema eti asimchafue nabii.
maana tena.
Hivi wewe unajielewa lakini anachokifanya hapa?
Ndugu zangu, huyu ndiye Elizabeth,
Hivi wewe Mashimo unajielewa lakini? Haya sasa twende.
mwanamke aliyekuwa ametoa tatu baada tu kipindi cha Teresa pale Arusha, watu walisumbuliwa sana, watu walibakwa, walijeruhiwa
Sikiliza. Ehe. Ehe. Kuna matatizo yalitokea.
kwa mazingira hayo.
Ndio maana ehe.
Huyu akaamua kuchukua picha za Nabii Mkuu Mheshimiwa John Heche akazifanya ndio kinga ndani ya nyumba yake,
Picha za nabii ili azuie matatizo. Akafanya kinga ndani ya nyumba yake.
na alipozizo picha hakuwahi kusumbuliwa na huyo anayeoa Teresa.
Na alipoweka hizo picha hajawahi kusumbuliwa.
Kushinda vita kwa mapenzi zaidi, akaamua kuchora
Twende jamani. Akaamua kuchora kwa mapenzi zaidi
jina la Nabii Mkuu,
nabii mkuu. Kumbuka naelezea hapo ni mchungaji anajielewa hapo hapo. Hivi mnaelewa kinachoendelea hapa duniani?
kuchora
Mtumishi tunamtegemea aokoe watu huyu. Msikize anachosema.
onyesho wote
Amesema hivi, ngoja nistopisha hapa kidogo nikufafanulie alichosema Mashimo hapa.
wa juu
Mashimo amesema kuna maroho yalikuwa yanasumbua. Nafikiri mmesikiza hapo. Yalikuwa yanatesa watu wa Arusha, na huyu mama ilikuwa ni miongoni mwao. Lakini Mashimo kwa kauli yake anasema hivi, huyu mama akaona achukue picha ya nabii. Mungu wa Israeli tuokoe sana. Tuokoe na hivi vizazi. Hivi hawa watu waliokoka kweli hawa? Hivi mtumishi Mashimo aliokoka kabisa, kakaa akafundishwa neno la Mungu, Injili kabisa? Hivi washirika wake wanakuwa na hali gani? Jamani, niko Mbezi hapa, nimefungua huduma hapa. Karibuni sana Mbezi, Dar es Salaam hapa Mbezi kwa hakimu kuanzia mwezi wa 12. Mje msikilize neno lililojaa mafuta na kujenga ufahamu wa kweli wa Mungu. Hakuna mtu atakuja potoshwa tena. Angalia anavyosema huyu Mashimo, anasema kwamba aliamua huyu mwanamke kuchukua picha za nabii Devi ili ziwe kinga, na nasisitiza ili ziwe kinga, na baada ya hapo hajasumbuliwa tena, lakini kwa mapenzi yake aliamua pia achore nani tatu. Sasa je, tuone haya mawili yote, ye mchungaji hapa anaona kwamba ni halali, yani kiimani yameruhusiwa. Twende uone upotofu uliopo hapa.
ni hata kingine mgongoni.
Anasema eti hamna kingine chochote, ni tattoo tu,
Ona, hii ndio ni jina tu, hakuna picha yoyote mgongoni.
jina tu, hana picha yote mgongoni, lakini ndani zipo picha.
Picha inayotembea nyingine kwenye mitandao ya kijamii, video nyingine wanatembea.
Anasema anatetea kwamba yani hapa hamna kosa lolote, ni hili jina tu la nabii hapa kwenye mwili.
Angalia yote basi.
Yani yeye kwake anaona sio kosa. Mtumishi huyu ana watu chini, watu wanategemea eti wakue kiroho, wamjue Mungu. Hey.
Kinachoniuma mimi, wanaofanya upumbavu ni viongozi wa dini.
Oh my God. Unajua nilifika mahali nilicheka sana.
Hakuna mlevi anayemchafua Nabii Mkuu John Heche, hakuna
Achafuliwi ndugu yangu. Huyu bwana atajichafua mwenyewe. Kama ni mzinzi, watu watamuona na uzinzi wake.
Kama ni mwema watu wataona na wema wake. Unachomenyana nacho hapo bwana Mashimo ni gari ulilopewa na litakupeleka motoni hilo, kama hujui ndugu yangu.
Juma
Yaani kama ni njaa ya gari ndio inayokufanya utetee mpaka uovu, itakupeleka motoni.
kamuulizeni
Na leo nakuthibitishia Mashimo, wewe ni muovu.
Mange Kimambi
Wewe ni muovu. Natoa maandiko hapa, alafu tumpime huyu Mashimo. Huyu mama namsamehe sana huyu mama kwa sababu huyu mama ni mchanga jamani. Huyu mama ni mchanga, hajui chochote. Hajui chochote, lakini nitamtolea maandiko huyu mama ili aokoke.
Akawaambia kama
Sasa tumalize hiyo, twende hiyo, twende hii hapa, twende hii hapa. Nataka leo niwafundishe taratibu sana ili muone upotofu unapokuaga unakuaga vipi upotofu.
sasa basi
Huu ni upotofu wa hali ya juu ambao watu wasipojua wanaweza wakafikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Yes, wanafikiri ni kitu cha kawaida. Yes, twende kwenye hii hapa, kwenye video hii. Msikilize maneno ya mama mwenyewe. Na Mashimo amesema kwamba huyu mama ameweka hivyo vitu kama kinga tu. Yaani hilo jina.
Yes, hali gani mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nick Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na ile video ambayo inamuonyesha mchungaji kutokea Arusha, mchungaji Joe David akiwa na yes, na
Nataka tuone kama watu mmetumwa na Mungu ampo kwa ajili ya kutafuta pesa hapa.
Nabii Joe David na video ambayo imeshikiliwa na mwanamama ambaye amechora tattoo jina lake.
Hatuwezi kuacha uovu wa kipumbavu namna hii unaendelea duniani, tunauachia hivi hivi. Never. Never.
Ile video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameweka comment yake kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria.
Kwa mimi hapa haitawezekana. Yes, haitawezekana. Haitawezekana.
Sasa leo kukutana na mama mmoja ambaye Salaam
Kama mtu amechagua jehanamu, yuko tayari kutetea uovu wake mpaka jehanamu, basi watathibitika na waende jehanamu.
so sisi tupata nafasi tutapata kujua yote ambayo yamekuwa yakiendelea.
Lakini hatuwezi kuacha umati wa watu upotee kwa sababu ya upumbavu ulio wazi ambao tuna uwezo wa kuuanika wazi. Hii hapa.
Marhaba, ujambo?
Jambo kwema kabisa.
Nilisema jana kwamba udhaifu kila mtu anao, hata mimi pia na udhaifu wangu.
Karibu Dar es Salaam.
Lakini si udhaifu usikufanye kutetea dhambi.
Mkazi wa sasa hivi angependa afahamu
Palipo na dhambi sema hii ni dhambi, hata kama wewe unajiona ni mzinzi, usitetee uzinzi.
ni mzaliwa wa Arusha.
Ndio.
Una watoto mama?
Sikilizeni anachozungumza huyu mama, simlaumu sana, ndio maana leo nataka nimhubiri huyu mama, lakini nataka pia nimpe taarifa huyu Mashimo kwamba
Unakuja wapi Dar es Salaam?
Nimekuja kuwa na shughuli zangu, lakini pia nimekuja hii kuja kuelezea yaliyotangazwa mtandaoni kwamba kweli
katika kiroho amekufa, amekufa. Hana kiroho, kwa sababu kama amesahau maandiko haya nitakaye kwenda kuyatoa, huyu mtu amekufa kiroho, sio mzima. Alikuwa anamshambulia mtumishi mmoja, mimi simjui hapa Dar es Salaam, watumishi siwajui wengi sana, siwajui, lakini kiukweli yeye ndio ana matatizo tena makubwa sana.
Yanayotangazwa mtandaoni si kweli, wanamchafua. Labda niambie wanamchafua kwa njia zipi?
Wanamchafua baada ya mimi kuamua.
Sikiliza
Mimi nilikuwa ni tuseme ni kama shabiki wa GeorDavie, sisali kwake, hanifahamu.
shabiki.
Mimi mwenyewe nikawa nasikiliza tu nani redio, naangalia picha zake mtandaoni, kwa kweli nikavutiwa na mahubiri yake.
Hilo ni jambo jema.
Nilipovutiwa na mahubiri yake, nikaamua kwenda kutengeneza picha.
Tuone hayo mahubiri yaliyomvutia ni yapi. Angalia sasa upotofu, kaweka picha.
Nikatengeneza picha naweka ndani kwangu. Kaenda ikafika kipindi kile cha Tereza.
Kwa hiyo mafundisho yake yalikuwa yanafundisha watu wachukue picha zake.
Nikaenda nikatengeneza bango langu limeandikwa nyumba yangu ina ulinzi mkuu wa Nabii GeorDavie.
Sikilizeni. Mmesikia hapo?
Ni nabii ninayemwamini Tanzania.
Ulinzi mkuu ni wa GeorDavie hapo, sio wa Yesu.
Huruma pako.
Sikilizeni hapo.
Ile niliweka pale kama ulinzi wangu tu, yani hata kitu kibaya, sio tu Tereza, hata mtu mbaya yote akija akikuta tu ile pale, manake Nabii GeorDavie yeye
Ulinzi wake tu, hata kitu kibaya akikuta tu ile. Yesu wangu.
anahubiri kupitia Mungu.
Yesu. Yesu wangu.
Kwa hiyo nimeweka ile pale, nimetanguliza Mungu kwanza mbele, lakini nimeweka bango lile, nimeandika yale kwa ajili ni nabii ninayemwamini.
Yesu wangu. Mungu yupi sasa? Ama jamani, anamwamini nabii, amwamini Yesu huyu.
Sababu ni nabii ambaye unamwamini na imani yako inakwambia ukiweka picha yake basi watu wabaya.
Mnaona eh? Ni andiko lipi, ni mstari upi wa Biblia unasema unatakiwa muamini nabii kwamba yeye ukimwamini unapata ulinzi dhidi ya nguvu za giza?
Ni nabii mmoja kweli
Umeanza kusali kwa GeorDavie labda lini?
Wapi imeandikwa?
Sijaanza kusali, ndo mara yangu ya kwanza kufika tarehe 20 Jumapili ile iliyopita.
Hilo ndio nilosema sitamlaumu huyu mama, ila ninakwenda kumfundisha kwamba mbinguni hataingia kama imani yenyewe ndio hii.
Ndio.
Mbingu hataiona.
Kila mtu
Ninaapa kabisa, ninaapa kwa staili hii alionayo huyu mama, kama hatabadilika ataendelea na imani hii, mbingu hawezi kuiona.
wanajua wanajua wachungaji, lakini mimi nimekutana na hivi.
Kwa jinsi ninavyomfahamu Mungu, ninavyo meditate na Mungu, ninavyowasiliana na Mungu mara kwa mara, na jinsi anavyofunua ukweli wa mambo,
Ndio maana nikaona yani mapenzi yangu
Tazama ile video kwa mara ya kwanza kufika pale kanisani kwake, lakini pia niliona ambayo ulifanya na chombo fulani nadhani cha huko kwa Arusha, na ukazungumzia kuhusiana na hiyo tattoo.
hakuna imani itakayompeleka mbinguni huyu mama kwa staili hii alionayo. Hii ninaapa kabisa, labda aokoke. Labda aokoke. Labda aokoke.
Ningependa kujua nini kilikusukuma ukachora tattoo ya jina lake kwenye mwili wako?
Na mimi nakwenda kumhubiri leo. Akisikia mahubiri mama aokoke. Nafikiri hebu ni mapenzi yangu hii hapo.
ni mapenzi yangu na imani yangu kwake. Kwa hiyo niliona pia na hii tattoo Watu wanaichukulia vingine, lakini pia naona pia ni kama ulinzi wangu.
Ulinzi wake jamani.
Unajua kila mtu na imani yake.
Anakiri.
Kuna mtu anaenda anachora
Anasema kila mtu na imani yake. Kumbuka mtu kafika madhabahuni hapo, lakini hajui imani inatakiwa iende kwa nani, kwa Yesu ama kwa nani. Anasema eti kila mtu na imani yake. Yuko madhabahuni hapo. Ina maana tangu afike kwa GeorDavie hajafundishwa na mtumishi huyo anayemwita yeye ana mafundisho mazuri kwamba imani inatakiwa ielekezwe kwa nani. Haya, sasa twende moja kwa moja kwenye maandiko tuwapime hawa watu ni wapi wamepewa mafundisho ya kijinga namna hii kuwafundisha jamii ama kutuambia sisi jamii kwamba wao wako sawa kibibilia. Au ni wapi katika mafundisho haya tunaweza tukasema kwamba yani tuwaache wako sawa. Ehe. Mimi nasema kwa sababu kuna watu lazima wapone. Haiwezekani umati wa watu upotee kipumbavu kwa mafundisho ya kijinga namna hii yaliyooza, yasiyo na mantiki, hata afya hayana. Haiwezekani. Sasa kama kuna mtu ni kichaa, anafikia na kichaa katika kutetea uovu, na sisi tuna vichaa katika kutetea mema. Jamani, naomba mnifuatilie. Huyu mwanamke kwanza nataka nitamke kwa mujibu wa Biblia, we mama wewe, kwa mujibu wa Biblia umelaaniwa. Yaani hapo ulipo kwa GeorDavie mpaka sasa hivi, kama hutasikiliza mafundisho ninayokuambia leo, umelaaniwa mpaka unakufa. Sikiliza maandiko haya. Sio mimi nasema, maandiko yanasema umelaaniwa kwa imani hiyo ulionayo. Tusome hapa. Jamani, angalieni. Yeremia 17:5. Tunakwenda na maandiko. Hatuwezi kuishi maisha kisiasa siasa hapa. Bwana asema hivi. Huyu ni Bwana sasa, sio GeorDavie. Huyu ndio Mungu aliyekuumba we mama wewe. Unayeamini wanadamu sasa hivi. Umekufa kwa sababu ya kuamini wanadamu. Nisikilize, pamoja na huyo mwenzako ambaye anakusaidia, ambaye wote wamelishwa ufisadi na wanaendelea kutetea uovu. Kwenye hili hapa ni uovu. Kama kuna mengine GeorDavie unafanya mema, Mungu aendelee kubariki, lakini kwenye hili ni uovu. Siwezi kumwacha mtu hata angekuwa ni askofu mkuu wa dunia. Kwenye hili siwezi kuliacha. Yes. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Jamani, GeorDavie ni mwanadamu jamani. Sio Yesu, sio Mwokozi. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mnasikia? Thus saith Yahweh. Cursed is the man who trusts in man and makes flesh his arm, and those, I mean whose heart departs from Yahweh. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni. Kwa mujibu wa andiko hili, kauli ya Mashimo inasema huyu mama hajafanya kosa. Angalieni kipofu anavyomwongoza kipofu mwenzie hapa. Kauli ya Mashimo inasema huyu mama hana kosa lolote, alichofanya mama ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani kwa Mashimo kwake kitu cha kawaida. Hivi huyu baba kaokoka kweli? Hebu nicheke vipi? Yaani ni vitu vya kuchekesha, vya kutia aibu. Mchungaji anachunga watu, anawezaje kusema kwamba huyu mama hana kosa lolote kuchukua picha na kuifanya kuwa kinga na kuchukua tatuu kuwa kinga, wakati Biblia inasema mtu afanyaye hayo amelaaniwa? Sasa hapa manake Mashimo umelaaniwa na huyu mwanamke mmelaaniwa wote, kwa sababu fundisho lenu wote ni la upotofu. Wote mmelaaniwa mpaka mtakapoacha upumbavu. Tuwezi kudanganyana hapa. Jamani, Waislamu ambao mnataka kumjua Yesu, huu wanaofundishana watu sio Ukristo. Waislamu na ambao mjaokoka bado, huu sio Ukristo, ni uhuni. Niwaambieni wazi, msije mkakataa kuja kwa Yesu kwa sababu ya mafundisho ya kipumbavu ya hao watu. Ngoja niende katika peji inayofuata. Huyu mtu amelaaniwa. Na wewe mama, nataka nikwambie umelaaniwa mpaka utakapoachana na mafundisho ya kipumbavu hayo. Tuende katika kitabu kingine. Hiki ni kitabu cha kwanza nimesoma cha Yeremia 17:5. Kinazungumza huyo mama kwa mujibu wa misimamo yake ya kiimani anamwamini GeorDavie na jina lake. Haamini jina la Yesu wala Yesu. Amemwamini mwanadamu mwenzie, amelaaniwa. Twende katika kitabu kingine. Twende katika kitabu cha Zaburi 18:2. Bwana ni jabali langu. Kwa watu wa Mungu sisi tunasema Mungu, sio mtu, sio mtumishi, sio nabii. Na boma langu na mwokozi wangu. Bwana ndio mwokozi wetu na mlinzi wetu. Mungu wangu, Mwamba wangu ninayemkimbilia. Sasa huyu mwenzetu, huyu mama anamkimbilia GeorDavie, hajui kwamba GeorDavie atakufa, atazikwa, afu atasimamishwa mbele ya hukumu. Tena maandiko yanasema hukumu itaanza kwanza kwa watumishi. Ole wenu nyinyi watu mnapotezana ulimwengu huu. Anasema maandiko yanasema ngao, ngao maana yake ni kinga. Ngao yangu Bwana ndio ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, maana yake silaha yangu ya kuniokoa, na ngome yangu. Haya, hii habari ya nabii mkuu kuwa ndio kinga hii imetoka wapi? Mmekwisha. Nimewambia jehanamu inawangoja kwa hamu, tena inawatamani. Mmekwisha nyie kundi, mmekwisha. Hebu twende tena katika kitabu cha Zaburi 12:7. Nyinyi kaeni tumngojee kufa, afu muone kama mtakuja iona mbingu wala kumuona huyo Yesu mliokuwa mnadanganyana hapo. Wewe Bwana ndiwe utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Nani atakayetulinda hapo? Ni nabii mkuu. Maandiko yanasema nani? Bwana. Kwa hiyo hawa jamaa wote wamepotoka na huyu mchungaji wake hapa. Wote ni wapotofu. Huo ndio ukweli. Hata kama mna waandishi wa habari mnataka mniite, naweza nikaja kusema hadharani upotofu wa namna hii hauvumiliki, ni uliopitiliza. Twende. Twende. Wanajaribu kuficha ficha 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 wakati uovu uko wazi kabisa hapa. Twende hapa. Wafilipi 2:10. Jamani, ameandika jina la nabii kwenye mwili wake. Wapi imeruhusiwa hiyo? Twende hapa. Anasema maandiko yanasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya dunia na vya chini ya nchi. Jamani, huyu mama amepiga goti kwa Yesu au amepiga goti kwa nabii? Jina lake aliloliandika sio la Yesu, ni jina la mtu. Haya, angalia. Sikilizeni Wafilipi 2:10. Wala hakuna wokovu. I mean, no. Hapa twende kwenye Matendo ya Mitume 4:12. Sikilizeni vizuri. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Yaani hata nabii GeorDavie hawezi kumuokoa mtu yoyote. Hana chochote cha kumuokoa mtu. Nisikilize vizuri, tusidanganyane hapa. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Mimi nabii wa ishara wala GeorDavie hatuna ubavu wa kumuokoa mtu, wala picha zetu wala majina yetu kumuokoa mtu. Ni upumbavu mtupu unaofanyika hapo. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina hili hapa nimewatajia juu, ili kwa jina la Yesu vitu vyote viokolewe. Hii imani ya upumbavu imetoka wapi? This is stupid faith imetoka wapi? Imetoka wapi imani ya kijinga namna hii? Haya, twende jamani. Jamani, amegonga tattoo. Kwenye Biblia si tunayo tattoo. Kuna tattoo ya kibiblia hii hapa. Twende kwenye tattoo ya kibiblia. Maandiko yanasema tattoo ya kibiblia hii hapa. Huyu kagonga tattoo ya jina la mtu. Sisi tunagongwa na tattoo ya tofauti. Angalieni. Hii hapa. Waefeso 1:13. Pana tattoo hapa ya kwetu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, yani katika Yesu, habari njema za wokovu wenu. Sijajua wewe mama kama umesikia habari za wokovu ama umesikia habari za pesa za mtaji mnazopewa ambazo wengi wenu zitawapeleka tu jehanamu hapa. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho. Kutiwa muhuri maana yake kugongwa hiyo tattoo. Kutiwa muhuri na Roho yule wa aliye mtakatifu. Jamani, sisi tunagongwa muhuri na Roho Mtakatifu, sio tattoo, sio muhuri wa kihuni huo ambao mnagongana nyinyi. Sijui mnanielewa. Nimekuja kuleta hili neno mahala ambapo yani si sahihi, lakini kwa sababu najua itakujenga. Itakujenga. Ni hivi, kwa kifupi. Kwa kifupi. Huyu Mashimo pamoja na huyu mama ambaye atakwenda kubeba dhambi kubwa kabisa ni huyu Mashimo. Mashimo anakuambia njia ya jehanamu iko wazi kwako na kuthibitishia. Mimi nabii wa ishara nasema wazi kwako. Kama staili yenyewe ndio hivyo, wewe umekufa kiroho kabisa. Umekufa kiroho. You died. You've completely died spiritually. Huyu mama ndio namuonea huruma. Mama. Unaitwa sijui Margaret sijui nani. Kwanza futa hiyo tattoo, kwa sababu hiyo tattoo ndio hukumu yako mbele za Yesu. Utaulizwa, ulilibeba jina langu au ulibeba jina la mtu? Utashangaa umekutwa na jina la mtu.
Umekwisha mama, nakwambia. Ukisubiri ukafa na hiyo tattoo, ukasubiri ukafa huku imani yako umeiweka kwa huyo GeorDavie, ukasubiri ukafa huku na mapicha ya GeorDavie, na wahakikisha na ninaapa hakuna mbingu utakayoingia, na kuthibitishia, maana imani sio ya kila mtu. Imani iko kwenye Biblia, imani iko ndani ya maandiko. Mimi nakujibu kwa mujibu wa maandiko, hakuna wokovu wa staili hiyo, hakuna mbingu itakayoingiliwa na mtu kwa staili ya kuandika jina la mtumishi na picha za mtumishi. Hakuna mbingu. Yaani wewe umekufa, wewe umeshaangamia, na mpaka sasa huna wokovu, na hata ukiongozwa wokovu hapo hakuna wokovu mpaka kwanza uambiwe utoe hiyo tattoo. Hivi mmekufa kiasi gani nyinyi wa Kristo sasa hivi? Mmekufa kiasi gani? Hivi ndio uozo wa kiasi hiki sasa mpaka watumishi wa Mungu? Kweli? Mpaka watumishi wa Mungu unatetea kabisa, unasema kwamba huyu mama alichokifanya ni hivi. Mnafanya watu kama sio wasomi wa Biblia. Kwa taarifa yenu, sasa hivi Waislamu wanaisoma Biblia vizuri, wanaijua. Acheni upumbavu. Acheni ujinga kabisa. Wanawaona upumbavu wenu na ujinga wenu mnaojidanganya hapo. Hakuna imani ya Kikristo namna hiyo, wala Yesu hajawahi kufundisha mtu imani ya kipumbavu namna hiyo. Hiyo ni sanamu. Kwanza huyo mwanamke anaabudu sanamu, huyo mwenyewe huyo Mashimo. Mashimo unaabudu sanamu, na nina uhakika moyoni mwako hakuna Mungu. Moyoni mwako umeweka gari ulopewa, moyoni mwako umemweka GeorDavie, na hicho ndio ukifumuliwa moyo wako hakuna Yesu ndani. That is true. Hicho ndio ninachosema na nathibitisha. Ninyi mmekufa kiroho. Msitudanganye hapa. Na mimi nasema watu wengine nawaonya. Jifunzeni kuyapima mambo yote. Biblia inasema tuzipime roho katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura 4. Tuzipime roho ya kwamba zinatokana na Mungu. Roho yote isiyomkiri Kristo, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Hivi mnataka mjue kwamba roho ya mpinga Kristo ikoje? Roho yoyote isiyomkiri Yesu. Sasa mtu ameweka machata ya kumkiri mtumishi. Huu ni upumbavu Jazmend, nilisema tangu jana. Ni ujinga. Mimi binafsi labda niache kuhubiri. Watu namna hii sitawavumilia. Sasa mniseme mnavyotaka. Mimi nimeapa, nimetumwa na Mungu duniani kwa ajili ya kunyoosha njia iliyopindishwa. Sasa kama ninyi ni waoga, ogopeni. Mimi ninachojua hakuna mtu atakayeweza kuniua. Kwanza akiniua naye anakufa. Na kuthibitisheni, hakuna atakayeweza kuniua. Atakayeniua naye atakufa. Unafanya mchezo, damu ya huyu mtakatifu hapa haiwezi kwenda mtu hivi hivi. Kwa sababu siogopi kwanza kufa. Kwa sababu kabla hujafa mtu ushakufa tu. Siku nyingi ushakufa. Kwa sababu gani? Unaishi ili ufanyeje? Na somo langu la kinabii lilifundisha kwamba watu wanaishi ili wafe. Na kwa nini wanakufa? Wanakufa ili wapate kuvaa mwili mpya. Sasa sikiliza, siogopi mtu. Na linena ili neno na malaika wa Bwana ambao natembea nao watawanyoosha hao watu hao. Ndani ya hii miaka miwili tunaokuja mtapata majibu ya hao watu. Nazungumza tena 2022, 2023 mpaka 2024, ndani ya miaka miwili kila kitu ambacho ni upumbavu unaofanywa na hao watu utadhihirika. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania nimekuja kwa dharura kwa ajili ya kuondoa uongo huu ulioendelea. Lakini mama okoka. Mama ondoka kwenye upotofu. Mama ondoa tatu yako, nenda kwenye kanisa la ukweli. Unakwenda jehanamu mama ukiwa mzima hivi hivi. Mbarikiwe sana.